Mtazamaji wa Ayoma TV, hapa tupo na KAY Mziwanda, msemaji mpya wa Fountain Gate, ambayo timu ya wasichana ambayo imemaliza ligi kuu ya wanawake katika nafasi ya pili. Tuko na msemaji hapa kwanza. Toka achaguliwe kuwa msemaji wa Fountain Gate hatujawahi kukutana naye. Hii ni mara ya kwanza, naamini watu wengi wanamjua KAY Mziwanda ni nani. Kwa tutazungumza naye, tuambie kwa ufupi tu alijisikiaje baada ya kuitwa na kutambulishwa kuwa kama msemaji wa Fountain Gate ambayo inashiriki ligi ya wanawake hapa Tanzania, lakini pia wana mchezo wao wa kirafiki dhidi ya Simba Queens ambao walimaliza kama mabingwa wa ligi ya wanawake siku ya kesho, na ni siku ya kuadhimisha miaka 25 ya taasisi ya Haki Sawa kwa Wote ambayo ipo chini ya Mama Anna Mkapa. K, habari yako?
Salama, tuko vizuri
Tuko safi. Kwanza tukupongeze, hongera kwa kuchaguliwa kuwa msemaji linavimba mtaani.
kabisa kabisa. Shukrani sana, Mungu ni mwema, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi hii. Nashukuru pia waandishi wa habari kwa kuweza kuendelea kunisupport kwenye kila engo ambayo wanapita. Tulikiwa pamoja kwenye masuala mbalimbali ya kimichezo, lakini nao nazungumza kama msemaji wa makao makuu ya nchi, ni mmoja tu wa Fountain Academic, Fountain Gate Princess na Fountain Football Club kwa upande wa wanaume. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu na nimepokea vizuri, na niwaahidi tu wa Tanzania wale wapenda soka la wanawake, na hata kama hakuna watu ambao wanapenda soka la wanawake, waanze sasa kuingia kuja kulipenda soka la wanawake, kwa sababu kuna vitu vikubwa vinafanyika, na uzuri wa soka la wanawake pia ni soka ambalo linachezwa hadharani. Kwa hiyo wakaribie, na tunahitaji mashabiki zaidi na zaidi kwenye soka letu. Mimi najisikia fahari kuwa mmoja kati ya msemaji pekee ambaye inatokea makao makuu ya nchi. So nchi iko mikono salama na inahudumiwa kwa huduma nzuri na matamshi mazuri kutoka kwa msemaji wa makao makuu.
K, umechaguliwa ligi ikiwa imeshaisha wanawake, Fountain Gate ikimaliza katika nafasi ya pili, lakini inaenda kukutana na bingwa wa ligi ya wanawake Simba Queens, ambapo tunaelewa
Okay. Yeah. Of course sisi kesho tunataka tupate ushindi tukiwa kama Fountain Princess, na ninaamini kesho tunakwenda kushinda hii game. Kama ulimsikia kocha wa Simba Queen alikuwa hakunyosha maelezo kwamba kesho itakuwaje, akasema chochote kinaweza kikatokea. Kwa hiyo na yeye mwenyewe anajua ukubwa wa Fountain Princess, wana ukubwa kwa namna gani, wana ubora wa namna gani. Kwa hiyo binafsi nategemea kuona mchezo mzuri kesho, mchezo ambao utakuwa na ushindani, kwa sababu hii ndiyo dabi sasa. Hii ndiyo dabi ya Kariakoo, hii ndiyo dabi ya nchi Dodoma pamoja na Dar es Salaam, makao makuu na mji mkuu wa kibiashara. Dabi ni moja tu, Fountain Princess na Simba Queen. Kwa hiyo binafsi yangu naamini kesho wachezaji wetu wapo kwenye mudi nzuri, wapo kwenye hali nzuri, na nimetoka mazoezini asubuhi, watu wamefanya mazoezi vizuri, tayari wameshakunywa chai, wamerelax, wanaendelea kucheza, wengine wanacheza PC, wengine PS magame na nini, wengine wanaendelea kuperuzi kwenye mitandao, wengine wanafanya vitu mbalimbali. Kwa hiyo wapo kwenye hali ya kurefresh mind kwa ajili ya mchezo wa kesho, na jioni tutakuwa na mazoezi pale kwa Mkapa. Kwa hiyo binafsi yangu naamini kesho Simba Queen atachapika vibaya mno. Tunataka tuwashtue kwamba Fountain Princess binafsi yetu mwakani tunalitaka kombe. Kwa hiyo mchezo huu umekuja kama kwenye challenge fulani. So mimi binafsi naamini kuna uwezo wa timu yangu na wachezaji wangu, japokuwa wachezaji wengine walikuwa wako mapumziko na wengine walikuwa wako kambini, lakini kwa jambo hili ni kubwa na ni jambo ambalo linatoka makao makuu, ni kama inatoka makao makuu ya nchi hivi. Kwa hiyo tumeona sio jambo la busara kwamba tunaweza tukakataa. Sisi hatuogopi chochote na ndio maana tumekubali.
na pia limeandaliwa na mke wa kiongozi.
Na kabisa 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 Mama Anna Mkapa ni jambo kubwa. Kwa hiyo sisi tumekubali na tumefurahi na tutakwenda kuonyesha mchezo mzuri siku ya kesho, kwa maana ya Jumamosi.
Umehudhuria mazoezi ya wadada hawa wa Fountain Princess wakiwa wanaelekea kwenye mechi dhidi ya Simba Queens. Vipi morali yao, lakini pia mapokezi yao kwako wewe msemaji?
Mapokezi ni mazuri, mapokezi ni mazuri na wamefurahi sana, wamefurahi kupata moja kati ya msemaji ambaye ana shauku ya mafanikio, na mimi hata wao pia wana shauku kubwa ya mafanikio 2022 2023, msimu mpya ambao unakwenda kuanza. Na mimi mwenyewe na shauku kweli kweli kulitoa kombe msimu 2023 2024. Kuna mtu tunakwenda kumvua ubingwa, mtu ambaye ametawala takribani miaka yote kwenye soka la wanawake kutoa ubingwa. Sisi Fountain Gate Princess tutakuwa wa kwanza kutoa ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwa yule bingwa ambaye alikuwa mara zote amekaa kwenye kilele kama bingwa. Tunataka kwenda kukata huo utepe ambao unasemekana kwamba Simba Queen ndio bingwa Nini, sisi tunakwenda kukata utepe na tunaweza, na ndio maana tumesajili watu kweli kweli, tumetekenya kidogo, wameanza kuachia vyuma vyao. Sisi wachezaji wa kimataifa bado hatujawaachia, yani bado kabisa kabisa kabisa. Kwa hiyo watulie, tutaendelea kutekenya, wamalize vyuma vyao, alafu sisi tutakuja kudondosha mzigo mwishoni kabisa, kwa sababu tunautaka ubingwa msimu ujao.
Turudi kwenye morali ya wachezaji baada ya mapumziko, wengine walisema walikuwa hawapo, lakini mmewaita leo, umewaonaje wakiwa katika uwanja wa mazoezi?
Yeah. Yeah, exactly. Wachezaji wana morali nzuri na wanautaka mchezo na wameahidi kwamba kesho watatoa burudani safi ya kandanda, zile kanzu na nini, soka fulani, visoka zabibu. Watatoa burudani safi. Kwa hiyo watatoa burudani lakini watatupa na furaha pia kwa maana ya ushindi. Lakini pia tukumbuke mchezo wa mpira ni mchezo ambao unachezwa hadharani, mchezo wa dakika 90, lolote linaweza likatokea. Naamini kabisa utakuwa mchezo mzuri. Simba Queen tunajua kiwango chao, wao pia wanatuelewa kiwango chetu. Kwa hiyo binafsi natarajia kila kitu kitakwenda sawa siku ya kesho.
Shukrani sana.
Asanteni sana, karibuni sana Dodoma, karibuni sana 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 kesho kwenye mchezo wa kesho, tu enjoy soka, biriani, pira zabibu,
Pira zabibu. Pira la wadigo wagogo.
pira la makao makuu ya nchi. Karibuni sana. Mnajua kabisa kila kitu kikifika masuala yote yanamalizika kwenye makao makuu ya nchi.
Wagogo. Shukrani sana.
Asante sana. Bwana.